Achana na mambo zote za giza. Sasa nakusihi, achana na mambo zote za giza, ili maombi yako Mkristo yawe kama manukato, na ukijua hakika Bwana Mungu atatenda, kisha mabadiliko kubwa maishani mwako. Afadhali ndugu, afadhali ndugu, achana na mambo zote za giza,
Afadhali ndugu, achana na mambo zote za giza. Afadhali ndugu, achana na mambo zote za giza, ili maombi yako Kristo yawe kama manukato, ili maombi yako Kristo yawe kama manukato.
Kristo yako, ili maombi yako Kristo yawe kama manukato.
Utaona mkono wa Bwana maishani mwako. Utaona mkono wa Bwana maishani mwako.
Afadhali ndugu, afadhali ndugu, afadhali ndugu, sasa nakusihi,
Afadhali ndugu, achana na mambo zote za giza. Afadhali ndugu, achana na mambo zote za giza, ili maombi yako Kristo yawe kama manukato, ili maombi yako Kristo yawe kama manukato.
ili maombi yako Kristo yawe kama manukato.
Utaona mkono wa Bwana maishani mwako. Utaona mkono wa Bwana maishani mwako.
Mungu ni mzuri kwa maisha yetu. Tukiomba salama lazima tupe salama, tukiomba baraka lazima na tubariki, mahitaji yetu lazima ayatimize, tusikuwe na shaka. Mungu ni mzuri kwa maisha yetu. Tukiomba salama lazima tupe salama, tukiomba baraka lazima na tubariki, mahitaji yetu lazima ayatimize, tusikuwe na shaka.
Mambo yetu yanatutenganisha na Bwana. Kujeni sote tupige magoti, tutubu dhambi zetu, Mungu atatusamehe. Tusiwe na shaka sababu Mungu atatupokea. Tutubu dhambi zetu, Mungu atatusamehe. Tusiwe na shaka sababu Mungu atatupokea. Kujeni sote tutubu dhambi zetu. Mambo yetu yanatutenganisha na Bwana. Kujeni sote tupige magoti, tutubu dhambi zetu, Mungu atatusamehe. Tusiwe na shaka sababu Mungu atatupokea. Tutubu dhambi zetu, Mungu atatusamehe. Tusiwe na shaka sababu Mungu atatupokea. Kujeni sote tutubu dhambi zetu.